Mpendo wangu, msikilizaji wangu, ni usiku mwingine tena mzuri wa tarehe 27 baada ya kuwa tumefanya shughuli zetu kutwa nzima, tusikie neno la Mungu tunapokwenda kupumzika. Hebu tuombe. Mungu wetu, siku zote Yesu Kristo unayo maneno ya uzima wa milele, na hata usiku wa leo kwa saa hii moja unakwenda kusema na sisi mambo makubwa, ili tupate kufanikiwa, ili tupate kuwa rafiki za moyo wako. Zungumza na mpendwa wangu huyu anayenisikiliza kwenye televisheni ya Sibuka, ili wewe Mungu wetu upate kumfundisha jambo hili kubwa. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Leo nataka kwenda kuzungumza juu ya kitu kinaitwa nadhiri au kiapo. Waingereza wanaita vow. Kama tutakavyoangalia maandiko katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 28, wewe ukisoma kuanzia ule mstari wa 10 mpaka wa 15 utaona Yakobo alivyokutana na Mungu. Lakini mstari wa 16 anasema, Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe, akaliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha juu yake. Akaita jina la mahala pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luz. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja na mimi, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, yaani nitajenga hekalu hapa. Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Hebu nirudie tena ule mstari wa 10, wa 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, Mungu akinilinda katika njia ninayoiendea, Mungu akanipa chakula nikala, na Mungu akanipa mavazi nikavaa, na Mungu akahakikisha ninarudi salama kwa amani nyumbani kwa baba yangu. Sasa Mungu huyo Bwana atakuwa ndiye Mungu wangu. Na hili jiwe ambalo nimelisimamisha hapa, mimi nitajenga nyumba ya Bwana. Na katika kila atakalonipa Bwana, hakika mimi nitamtolea fungu la 10. Msikilizaji wangu, mara nyingi tunapokuwa tunapitia katika hali fulani fulani ngumu, kama unavyoyapitia wewe maisha yako fulani fulani, tunapokuwa tunapitia katika tabu fulani fulani, au tunapokuwa na uhitaji fulani fulani, kama alivyokuwa anapitia ndugu yetu Yakobo ambaye nimesoma habari zake hapa. Yeye alikuwa anapitia hali ngumu sana, sababu alikuwa anakimbia asiuawe na kaka yake Esau.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza analala porini, na Mungu anamtokea huko huko porini. Yakobo anasema maneno ya ajabu kama tulivyoyasoma, kwamba kama Bwana atamlinda kweli kweli, kama Bwana atampa chakula ale, atampa na mavazi avae, kama Bwana atamlinda anakokwenda, halafu siku nyingine arudi salama, anasema kweli huyu Bwana atakuwa ndiye Mungu wangu. Na hili jiwe ambalo nimelisimamisha hapa, hapa nitakuja kujenga hekalu la Mungu. Na kwamba katika kila atakachonipa Bwana mimi nitahakikisha namtolea fungu la 10. Haya yalikuwa ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Yakobo kwa msukumo wa ndani, bila kufundishwa na mtu, bila kufundishwa na mtu kabisa. Kwa hiyo na mimi nimeangalia sana, nimepitia maandiko mengi. Watu wengi wanapokuwa wamekabwa, tumebanwa na shida fulani, tunakimbilia kuweka nadhiri mbele za Mungu. Tunaweka viapo, tunajiapisha. Tunajiapisha. Yaani hapo ulipo ndugu yangu unayenisikiliza, una viapo vingi ambavyo umeshajiapisha wewe mwenyewe mbele za Mungu. Na yeye Mungu amevisikia viapo vyako. Amesikia. Napokuwa nayasema maneno haya, ndani ya moyo wangu nimelia sana, kwa sababu nimejiona jinsi ambavyo sikufaa kabisa hata kuweka hivyo viapo mbele za Mungu. Viapo. Maana unapoapa Mungu anaangalia na Mungu anatimiza. Unaona? Nadhiri ndugu yangu ni kuweka kiapo mbele za Mungu. Unaona? Ni maneno ambayo mtu unayasema wewe mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako bila kulazimishwa na mtu. Jikuta tu unasema, aidha unaropoka au unamaanisha, lakini kwa sababu ya hali unazozipitia unajikuta tu unatamka. Yakobo akajikuta tu anatamka maneno makubwa, maneno ya kushangaza. Unaona, anasema kama Mungu atakuwa pamoja na mimi, kama Mungu atanilinda katika njia yote ninayoiendea, kama Mungu atanipa chakula nile, kama Mungu atanipa nguo nivae, kama Mungu atahakikisha narudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, basi huyo Bwana atakuwa ndiye Mungu wangu. Na hili jiwe ambalo nimelisimamisha hapa, nitarudi kujenga hekalu la Mungu. Na katika kila ambacho Mungu atanipa, hakika, tena anasema hakika, ule mstari unasema, na katika kila atakachonipa hakika nitamtolea yeye fungu la 10. Haya ni maneno ya ajabu sana, maneno makubwa, na ni kweli kabisa ya kwamba kiapo ni jambo la muda mrefu, au wakati mwingine inaweza kuchukua muda mfupi kutegemea na mazingira ya kiapo chenyewe. Nilipokuwa nasoma habari za Yakobo na kiapo chake, yeye ilimchukua kama miaka 22 hivi ndipo akaja kutimiza kiapo chake. Miaka 22. Sasa hebu fikiria, alipokwenda kule alikokwenda miaka 7 alitumika kwa ajili ya kumpata Raheli, akapewa Lea. Kwa hiyo ikabidi atumike miaka 7 mingine na kwa miaka 14. Haya, ndipo akampata Lea, Raheli. Haya, alipokuwa amekwisha kumpata Raheli, akafikiria namna ya kurudi kutunza familia yake. Haya, akatenganisha wanyama wa Labani na wanyama wa kwake mwenyewe. Kwa hiyo akachunga wanyama Wa Labani tena kwa miaka 6. Unaona? Miaka 5 6 hivi. Miaka 20 hiyo. Kwa hiyo baadaye, baada ya hapo alipotajirika, Labani hakumuona vizuri, kwa hiyo ndipo Yakobo anaanza kukimbia kutoka kule. Mpaka anakuja, anakaa usiku kucha, anakutana na Esau, wanakumbatiana, anaishi katika nchi hiyo. Mwaka wa 22 katika kitabu cha Mwanzo sura ya 35 Bwana anamtokea tena mwaka wa 22 wa kukimbia kwake. Unaona? Ndipo sura ile ya Mwanzo 35 Mungu anamtokea. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Unaona? Ndipo aliondoka akarudi, alienda, ni kweli alienda akatimiza nadhiri zake na akajenga hekalu, na mpaka leo watu wanapenda kuita nyumba ya Mungu ni Betheli. Makanisa mengi yaliyojengwa utakuta yanaitwa Betheli, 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 Betheli. Ni kwa sababu mwanzilishi wake ni Yakobo aliyerudi kujenga nyumba ya Mungu akaiita Betheli. Yeye tunamshukuru Mungu kwamba aliweka nadhiri mbele za Mungu na nadhiri zake akazitimiza, au kiapo chake akakikumbuka, akakisimamia na akakitekeleza. Baada ya miaka 22 akakitekeleza. Biblia inaniambia maandiko sehemu nyingine katika Mhubiri sura ile ya 5 mstari wa 2. Mhubiri sura ile ya 5 na ule mstari wa 2 mpaka wa 5. Yaani kati ya maneno ambayo Mhubiri aliyaandika magumu. Unaona? Maneno ambayo yananifanya kuogopa sana kuweka nadhiri, natetemeka nayo, ni haya maneno aliyoyasema Mhubiri. Sura ile ya 5 mstari wa 2 anasema, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. 3, kwa maana ndoto zinakuja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Mstari wa 4, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiwekea nadhiri. Mstari wa 5, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka na usiiondoe. Maana ya kuiondoa nitakueleza huko baadaye, sio kubatilisha kile ulichosema. Haya ni maneno makali sana. Mungu anaheshimu sana yale maneno, vile viapo vyetu tunavyoviapa mbele zake, anaheshimu, anaheshimu sana. Na sio kuheshimu tu, Mungu anavifuatilia sana ili kuona kama vile viapo tunavyoviweka mbele zake, zile nadhiri tunazoziweka mbele zake, tunazitimiza, tunazitekeleza, au tulikuwa tunafanya tu kama mzaa mzaa tu, au tumesahau. Unaona? Na yeye kwa kuwa ni mwaminifu anafanya yale ambayo tuliyasema kwa midomo yetu mbele zake, ili aone sisi kama wanadamu kama na sisi tutatekeleza yale tuliyoyasema kwa vinywa vyetu mbele zake. Kumbuka nimekwambia nadhiri ni maneno anayoyasema mtu kwa hiari yake mwenyewe kutoka ndani ya moyo wake bila ya kulazimishwa na mtu mwingine yeyote. Hebu fikiria nadhiri ngapi umeweka mbele za Mungu, Na hasa wewe tangu ulipookoka umeweka nadhiri ngapi? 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 Nimefurahishwa sana nilipokwenda nchi fulani, wao wanapofunga harusi za wana harusi au wanandoa, kuhani anakuwa ametayarisha vile viapo kwenye karatasi maalum. Unapofika wakati wa kutamka viapo, anampa mwanaume kiapo chake kwenye karatasi yake na anampa mwanamke kiapo chake kwenye karatasi yake. Kwa hiyo mwanaume, kijana wa kiume anaruhusiwa kuapa mwenyewe kile kiapo mbele ya mwenzake. Sio mchungaji anamsomea anafuata nyuma yake. Hapana. Hapana. Anaapa yeye mwenyewe, yale maneno yatoke ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ataapa, nitakupenda wewe, nitakuwa na wewe, sitakuwa na mwingine. Wengine wote nitawaepuka. Kifo tu ndo kitanitenganisha mimi na wewe. Anaapa, anaweka hicho kiapo mbele za Mungu. Na Mungu anakuwa makini kufuatilia hicho kiapo. Makini. Baadaye binti naye anapewa mwenyewe, anasoma, anasema, anaapa kile kiapo. Kile kiapo. Ujumbe huu ni ujumbe wa ajabu sana, unagonga moyo wangu sana. Na natamani wewe unayenisikiliza, tulizana kabisa mbele za Mungu akujuae umeshaweka nadhiri ngapi mbele zake na viapo vingapi mbele zake, na Mungu anavifuatilia na anataka kuona kama Yakobo, je, unavisimamia? Unavitekeleza? Unaviishi? Au ulisema sema tu? Sema sema tu. Leo kuna wanandoa wengi wanaenda mpaka hata mahakamani wanataka talaka. Hawakumbuki walivyoapa. Hawakumbuki walivyosema mbele za Mungu. Hawakumbuki kabisa. Wana jaziba, wana maasira. Hawakumbuki kwamba kifo tu ndicho kitakachowatenganisha. Waliapa. Hawakumbuki tu kwamba waliapa kwamba nitaishi na wewe katika hali yoyote ile. Maanake iwe ya ugonjwa, iwe ya kufanikiwa, iwe ya kufilisika, nitakuwa pamoja na wewe. Wamesahau. Ndo haya mwandishi wa kitabu cha Mhubiri anasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuweka nadhiri usiiondoe, yani usiitimize, ukaonekana mbele zake. Anasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Mimi nimemwambia Mungu anisamehe. Sijui wewe mwenzangu unayenisikiliza hapo, maana yako mambo mengi nimetamka, ikiwa Mungu atanifanyia hili, atanifanyia hili, atanifanyia hili, na Mungu akafanya, nikajikuta mimi sikutekeleza kile ambacho nilikuwa nimesema mbele za Mungu. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu unayenisikiliza leo, nataka kuzungumza habari ya nadhiri tunazoziweka mbele za Mungu aliye hai, eneo ambalo kila mmoja wetu, hata wewe unayenisikiliza, analifanya wakati mwingine kwa kutokujua au kabla maneno haya kukuijia, ili kuweka tahadhari. Ngoja tukisome kwanza kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 11. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 11. Sikiliza maneno haya. Ule mstari wa 29. Ndipo roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yefta, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni.
Sasa sikiza mstari wa 30. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema, kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. Sikiza maneno hayo. Ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Yefta anasema maneno haya, anaweka nadhiri mbele za Bwana kwa maneno haya makubwa sana. Anasema mstari wa 30, akasema kwamba wewe Bwana kama utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, yani naenda vitani, nikiwaua hao wana wa Amoni kweli, nikawatawala wakawa chini yangu. Mstari wa 31 anasema ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakapokuwa narudi na amani kutoka vitani kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Aliyasema yale maneno, maneno makubwa, maneno ya ajabu sana. Yefta anamwekea Bwana nadhiri, anaapa, anamwahidi kumtolea chochote kitakachomlaki cha kwanza kitakuwa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Haya maneno ni makubwa. Kwa nasoma vitabu vingine vinasema labda Yefta alifikiria kwamba atakaporudi kutoka vitani, kwa kuwa atakuwa ametoka nyumbani kwa siku nyingi, kitakachotokea cha kwanza kumlaki atakuwa ni yule mbwa wake ambaye alikuwa amemzoea sana, kila akitoka kazini getini tu, maana ni mbwa aliyekuwa analinda mji wake, anakuja anamrukia rukia. Kwa hiyo aliwaza hivyo, labda aliona tu anasema. Ngoja nisome maandiko yanayoendelea 32. Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake, akawapiga kutoka Aroeri hata kufikiria Minithi, miji 20 na mpaka Abeli Keramimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwana mwingine. Unaona, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomuona alirarua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao. Kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Bwana asifiwe sana ndugu yangu naye nisikiliza. Yefta akaja kulakiwa na mwanawe wa pekee, akamkumbatia, akamrukia. Yefta akasema, ole wangu mwanangu, ni wewe peke yako. Mimi nimeweka nadhiri mbele za Bwana, na mimi kama mtumishi wa Bwana siwezi kutangua kauli yangu niliyomwambia Bwana, maana Bwana tayari ameshakuwa mwaminifu na amepigana vita yangu na ameimaliza. Na nilimwambia kama kweli Bwana atapigana vita yangu, awatie wana wa Amoni wote mikononi mwangu, naporudi nyumbani, chochote cha kwanza kitakacho nilaki kutoka katika malango ya nyumba yangu ni halali kwa Bwana, nitakitoa kiteketezwe kwa sadaka ya kuteketezwa.
Hebu pata picha ndugu yangu naye nisikiliza. Ungekuwa ni wewe je, kwenye mtihani kama huo unafanyaje? Nakuuliza, kwenye mtihani kama huu ungefanyaje? Tuna nadhiri nyingi ambazo tumeweka mbele za Mungu na Mungu anatekeleza, baadaye unakuwa ni mtihani mgumu kama ulivyokuwa kwa mtumishi wa Mungu Yefta. Haya ni mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu sana. Katika Agano la Kale, ulipokuwa unaweka nadhiri au ulipokuwa unaapa mbele za Mungu, ilikuwa sio rahisi ubadilishe. Ulikuwa umejifunga kifungo ambacho huwezi kukibadilisha kirahisi. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23. Ngoja nikusomee maandiko haya. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 23 mstari wa 21 unasema hivi: utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Sikiza mstari wa 23. Yaliyotoka mdomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Leo tuna watu hata wanaweza kuahidi tu kumfanyia mtu fulani jambo fulani, wakitoka hapo wanaacha hapo hapo. Wanaahidi sadaka, wanaahidi michango, wakitoka hapo wanaacha hapo hapo. Wanadhani lile jambo ni jambo la kawaida, walilisema tu mbele za wanadamu. Mimi nataka nikwambie, kama kuna kitu unajifunga kwacho kwa hiari yako mwenyewe bila kulazimishwa, ambacho kitakudai, ambacho kitakuzuia kuingia mbinguni, ni nadhiri tunazoziweka. Unajua wengi tumezipa baadhi ya dhambi nafasi ya kwanza, na tunadhani unapojiepusha na hizo wewe ni mtakatifu. Ni sawa kwa sehemu, ni sawa kwa sehemu. Jiepusha na ulevi, unaonekana mtakatifu. Kujiepusha na uzinzi, unaonekana ni mtakatifu. Kujiepusha na wivu, kujiepusha na uongo, uzushi, ufisadi, kweli unaonekana ni mtakatifu machoni pa wanadamu. Lakini kama unaweka nadhiri lakini huzitekelezi, huzitimizi, mbele za Mungu wewe huna maana. Mbele za Mungu wewe hufai. Mbele za Mungu umemdanganya, umedhani yeye ni mtoto kama wewe. Ulikuwa unamlaghai ili akufanyie mambo fulani fulani, na yakishafanyika huna habari naye. Nataka nikwambie, Yefta kwa sababu alielewa uzito wa nadhiri, Yefta hakubadilisha kauli yake. Ukisoma mpaka mwisho, alimtoa yule mtoto akamteketeza kama alivyokuwa ameahidi. Wangapi wana moyo wa kusimama na nadhiri zao, viapo vyao, kama mtumishi wa Mungu Yefta, kama mtumishi wa Mungu Yakobo? Kwa sababu ninapohubiri maneno haya, mimi mwenyewe ni kama yananinyoshea kidole, ni kama yananionya. Unaona, yananipa tahadhari ya kuwa na nadhiri chache, maneno machache, kuliko kuweka nadhiri alafu naziachia hapo hapo. Kuna siku nilikaa na mke wangu mwaka wakati tunakaribia kuisha, nikamwambia hebu nikumbushe tumeahidi nini na nani? Je, tumetekeleza kila kitu? Tukafuatilia. Na huwa nikitembea na mke wangu kwenye huduma, nikiahidi kitu fulani mahala fulani, lazima aandike.
ili nikifika nyumbani anikumbushe, anikumbushe. Ni kama tu rais wa nchi akaenda mahala fulani, anahutubia watu, anawaahidi kuwafanyia jambo fulani, asipotekeleza amepoteza uaminifu wake, amepoteza heshima yake, hawatamwamini watu wa eneo lile tena. Lakini rais aliye na akili akisha ahidi, akaweka nadhiri, akaweka kiapo, atafanya juu chini ili ahakikishe kile kiapo chake anakwenda kuwatekelezea wale wananchi. Haya ni maneno makubwa sana. Nadhiri. Kisoma Zaburi ya 66, Zaburi ya 66, Zaburi ya 66. Kuna maneno ya ajabu sana hapa, mstari wa 13 na wa 14. 66:13. Mwandishi anasema, nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoa kwako nadhiri zangu ambazo midomo yangu ilizinena, kinywa changu kikazisema nilipokuwa taabuni. Nitangulia kuambia mengi na nadhiri nyingi tunazisema tunapokuwa kwenye taabu fulani. Mwandishi wa Zaburi hii ni Daudi. Yeye aligundua kwamba ataenda nyumbani mwa Bwana kuziondoa nadhiri zake. Kiapo chake alichokiapa alienda mbele za Mungu kukitimiza. Watu wenye busara walizingatia viapo walivyoviapa mbele za Mungu Baba. Maana Mungu sio mtu, sio mwanadamu, hata umlagailagai tu kama mtoto mdogo. Unapomwambia jambo, yeye anakuwa makini kulifuatilia, makini sana. Na neno hili ninalokuambia usiku wa leo ni neno linalohitaji tahadhari ya hali ya juu, maana wengi tutakwama kwa sababu ya nadhiri zetu. Tumeahidi mengi lakini hatuyatekelezi mengi. Yefta akatekeleza. Ni jambo la ajabu sana, jambo kubwa. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 30. Kitabu cha Hesabu ile sura ya 30 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Hesabu ule mstari wa kwanza na wa pili. Sikiliza maneno haya. Kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au akaapa au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Haya ni maneno magumu. Musa yeye sasa anakaza, anasema mtu yeyote atakayemwekea Bwana nadhiri au atakayeapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo. Unapoapa, unapoweka nadhiri mbele za Mungu, umeifunga nafsi yako na hilo neno uliloapa. Sasa Musa anasema huruhusi kulitangua, lazima ufanye sawasawa na yote yaliyokutoka katika mdomo wako ukayasema. Ndio sababu askari anapofuzu, mimi nimepita jeshini kiasi, lakini nimehudhuria na mahafali za maaskari. Siku anakwenda rais kuwafanya wapasi out, waonekane wamefaulu kuwa wanajeshi, watakuwa kweli wamepita kwenye tabu nyingi, kwenye mazoezi aina mbalimbali, wamekuwa na ukakamavu, lakini ili ya pass out kunakuwa na kiapo, na ndani ya kiapo kile askari anaapa kwa kinywa chake, anasema naapa. Unaona, atalinda. Unaona, atalinda.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa gharama zake zote. Atasikiliza na kutii amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wa nchi. Unaona? Na yu tayari kufa kwa ajili ya nchi yake. Ataweka kiapo, ataweka kiapo, na akimaliza kiapo basi ndipo anatunukiwa kama ni nyota moja na kuendelea. Ole wake yule rais, yule askari akisha kwenda kwenye kazi zake na nini, aidha vita vitokee au avunje katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au amwasi rais wa nchi, amri yake ni moja tu, kuuawa. Kiapo kile huwa anajifunga nafsi yake, jifunga nafsi yake. Awe ni askari polisi, anaapa kumkamata mhalifu yeyote, hata kama ni baba yake aliyemzaa. Akifanya uhalifu, polisi anaweka kando kwamba ni baba yake, anamkamata, maana ameapa. Kwa kiapo ni kujifunga, ni kujifunga, ni kujifunga, ni kujifunga. Maneno haya ndugu yangu ninapokuwa nayasoma, maneno haya ninapokuwa nayasoma yananitisha sana kabisa, yananitisha sana, yananitisha sana, natisha sana. Lakini hebu nisome habari za mtu mwingine wa ajabu sana. Tusome habari za mtu mwingine wa ajabu sana katika kitabu cha Samuel. Samuel sura ya kwanza ule mstari wa 9, lakini nitakwenda mpaka ule wa 11 ndo nautaka. Mstari wa 9, ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Mstari wa 10, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akalia sana. Mstari wa 11, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na ukanipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Haya ni maneno nadhiri ya ajabu sana aliyoiweka Hana. Naomba nirudie taratibu. Mstari wa 11, Hana akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria huyo mtoto kichwani pake. Haya yalikuwa ni maneno yaliyokuwa yanatamkwa na Hana akiwa kwenye maombi ya uchungu. Anamwekea Bwana nadhiri. Kama nilivyotangulia kukuambia, Yakobo alipokuwa katika dhiki fulani, Yakobo akamwekea Bwana nadhiri. Akamwambia, kama Bwana kweli utatembea na mimi kama nilivyosoma kule, nikarudi salama katika nchi ya baba yangu, ukanipa chakula nikala, ukanipa mavazi nikavaa, Hakika nitarudi hapa ili jiwe nililolisimamisha nitafanya iwe nyumba yako, nitajenga nyumba na kila kitu utakachonipa hakika nitakutolea fungu la 10. Mungu akasikia. Mungu akatekeleza. Nimekwambia Yakobo alikuwa mwema, alirudi baada ya miaka 22 akaja kuiondoa nadhiri yake. Akaja kutekeleza kila alichokiahidi, maana alijua aliahidi mbele za Mungu, si mbele za wanadamu. Nimesema na wewe habari za Yefta, aliahidi. Na nikakwambia wataalamu wengine wanadhani ya kwamba Yefta alikuwa anajua kitakachokuja cha kwanza kumlaki ni mbwa wake yule ambaye alikuwa amemzoea. Wafugaji wa mbwa wanajua unapopiga hata honi tu ya gari, mbwa yuko getini kabla hata mke wako hajafika, anakurukia rukia. Kwa hiyo Yefta alijua mbwa wake ndiye atakayekuja kumlaki. Ikawa tofauti, mwanae wa kike peke yake ndiye aliyekuja kumlaki. Na nikakwambia Yefta alikuwa makini, hakubadilisha zile kauli zake, akamtoa na akamteketeza. Na nimekusomea maandiko, naona nimekusomea maandiko hasa haya ya kitabu cha Hesabu. Haya maandiko nataka yakae kwenye kilindi cha moyo wa kila mmoja. Haya ni maandiko ambayo lazima uwe mtu wa kuyatafakari. Uwe mtu wa kuyatafakari. Yalisemwa na Musa akiwaambia wana wa Israeli. Sasa maneno haya ni ya kwako wewe leo, sio wana wa Israeli tena. Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana. Na mimi nanena na wewe unayenisikiliza jioni ya leo, unisikilize kwa makini sana. Utakapomwekea Bwana nadhiri au utakapoapa kiapo chochote mbele za Mungu, umefunga nafsi yako kwa ajili ya hicho kifungo. Usikitangue. Mstari wa pili, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake. Afadhali atafanya sawasawa na hayo yote yanayomtoka katika kinywa chake. Swala la kufanya hayo yote yaliyotoka ndani ya kilindi cha moyo wako wakati unasema mbele za Bwana ndio point, na ambao ni mtihani mkubwa na mtihani mgumu. Mtihani mkubwa na mgumu. Mimi imenikumba sana hii. Nimeahidi sehemu mbalimbali, unaenda unafika unajikuta tu umetamka hey, hey, hey. Unaporudi ukiketi unaangalia ile ahadi uliyoahidi ndio inamaliza hela yako yote kwenye akaunti yako. Inamaliza. Au inabidi mipango yako uliyokuwa nayo uisimamishe ili utoe kile ulichokiahidi mbele za watu. Mbele za watu. Juzi juzi nilikwenda mahala fulani, kwa nimealikwa, nikaona tatizo fulani, nikajikuta tumeahidi milioni 5. Milioni 5. Niliporudi nyumbani ndo nikagundua kwamba ndani ya wiki hiyo hiyo, unaona, yani wiki iliyokwisha, wiki iliyopita, kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linanilazimu mimi kulitekeleza kifamilia. Lakini kule nimeahidi mbele za watu, nimeahidi mbele za Mungu, watu wamepiga makofi, watu wameshangilia. Unaona, dawa nimeahirisha la familia, na kutekeleza hili nililoahidi mbele za watu. Ndipo nikapata amani. Ndipo nikapata amani. Kwa hiyo tunamuona hapa Hana na yeye anajifunga kwa kiapo. Tena kiapo chake kikubwa, anasema ule mstari wa 11, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani pake. Amemaliza kutamka akiwa na uchungu mkubwa ndani ya moyo wake. Wataalamu wengine wazuri wanasema Hana alikuwa ameiona nyumba ya Mungu, maana alikuwa anakwea mwaka kwa mwaka kwenda kuabudu Yerusalemu. Kwa hiyo alikuwa ameuona ule uovu wa wana wa Eli, ambavyo wanafanya zinaa na wanawake ndani ya nyumba ya Mungu na kufanya kila aina ya uchafu, jambo ambalo lilikuwa limemchukiza sana Hana. Kwa hiyo wakati anazungumza haya, wataalamu wale wananiambia Hana alikuwa anawaza apate mtoto wa kiume atakayekaa ndani ya nyumba ya Mungu amtumikie Mungu kwa usafi. Bwana akasikia ile nadhiri yake. Bwana akasikia ile nadhiri ya Hana. Maandiko yananiambia nisome kwa kurukaruka ule mstari wa 17. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. 19. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Kawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Mungu. Ameweka nadhiri na Bwana akafuatilia, na Bwana sasa amemjalia, na Hana amepata mtoto wa kiume, akamuita jina lake Samueli. Maana yake nimemuomba Bwana na Bwana amenipa mtoto Samueli. Kama nilivyotangulia kukuambia, tunapozungumza mbele za Mungu na hasa tunapokuwa kwenye dhiki fulani, Bwana ukinitoa katika dhiki hii nitakutumikia. Bwana ukinibariki kifedha nitakufanyia hili na hili na hili na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hana sasa anaye mtoto Samueli mkononi. Mstari wa 21, kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mmewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Hana ananifurahisha sana. Bado anakumbuka nadhiri aliyoiweka, bado anakumbuka kile kiapo alichoapa mbele za Bwana. Na sasa anamwambia mume wake, maana wakati anaweka nadhiri mume wake hakuwepo. Sasa inabidi amtobolee siri hii mume wake kwamba huyu sio mtoto wa kukaa humu nyumbani mwetu, kwamba tunaenda naye na kurudi naye. Acha nimnyonyeshe, atakapofika wakati wa kumwachisha tutakwenda, na ninapompeleka kule naenda kumwacha huko akae huko Moja kwa moja hatarudi hapa. Mimi labda nitakuwa naenda kumsalimia huko, lakini yeye sitataka hata ajue nyumbani hapa. Yeye nitakuwa nampelekea hata nguo zake huko huko. Mambo ya ajabu sana. Nadhiri, ule mstari wa 24, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Hana akasema, Ee Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu na wewe hapa nikimuomba Bwana, naliomba nipewe mtoto huyu. Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana. Haya ni maneno makubwa sana, tena ya kushangaza, maneno ya kutisha. Mwanamke aliyesimama na kauli ya midomo yake. Nadhani hata Eli alishtuka kidogo, maana watu, huyu ni mwanamke wa kwanza kutoa mtoto wake awe sadaka, adumu nyumbani mwa Bwana, amtumikie Mungu huko. Kwa kweli huyu mwanamke ni wa ajabu sana, tena ananishangaza sana. Kila ninaposoma habari zake ananishangaza sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Anamtoa Samueli adumu katika nyumba ya Bwana, akae huko. Ukisoma katika ile sura ya pili kuna maneno ya kushangaza sana ambayo huyu mwanamke alikuwa anayafanya. Alikuwa anashona nguo, anampelekea mtoto Samueli mwaka hadi mwaka huko hekaluni. Na Samueli alimjua huyu ni mama yake, na baadaye wakafanya kazi hata akamjua ni baba yake. Lakini Samueli akawa mtoto aliyekulia nyumbani mwa Bwana, na Bwana akamtokea huko huko ndani ya nyumba ya Bwana, na Samueli akaanza kutumika ndani ya nyumba ya Bwana, na maisha yake Samueli yakawa ndani ya nyumba ya Bwana. Wataalamu wananiambia Samueli hakunyoa nywele zake, wala mama yake hakumnyoa nywele, kwa sababu aliweka nadhiri kwamba wembe hautapita juu ya kichwa cha Samueli. Samueli akakaa hivyo hivyo, hakunyoa hata ndevu zake, kwa sababu ilikuwa ni nadhiri aliyoiweka mama yake, aliyoiweka mama yake nadhiri. Haya ni maneno makubwa ambayo tunapoyasoma yanatushangaza sana. Na Ayubu anasema maneno haya ya ajabu sana ninapoyasoma. Ayubu sura ile ya 22. Ayubu sura ile ya 22, yeye anatuambia maneno haya. Ayubu sura ile ya 22 anatuambia maneno haya makubwa. Ayubu sura ile ya 22 na ule mstari wa 27 anatuambia maneno haya makubwa sana. Anasema, utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiza nadhiri zako. Utamuomba yeye Mungu, yeye Mungu atakusikia, lakini kwa sharti la wewe kuhakikisha ya kwamba unatimiza nadhiri zako. Unatimiza nadhiri zako. Nadhiri zangu, ndugu zangu, ndugu yangu mpendwa, mimi huwa naita ni jambo la kibinafsi kati ya mimi na Mungu ambaye nimemwekea nadhiri. Lazima nihakikishe ninazitimiza. Na wewe unapoweka nadhiri, hujaweka nadhiri mbele za wanadamu, hakikisha unazitimiza. Nimeweka nadhiri Kukaa na mke wangu peke yake mpaka nitakapotoka duniani. Unaona, nadhiri hiyo lazima niisimamie mpaka niitimize, mpaka niitimize. Wazo la kuoa mke mwingine, wazo la kupenda mke mwingine sina. Kwenye eneo hili watu wengi wamejitahidi, japo Yesu aliona mioyo ya wanaume wengi akawaambia amtazamaye mwanamke na akamtamani ndani ya moyo wake ameshazini naye. Narudia kusema swala la kuweka nadhiri mbele za Mungu, unaona, hili ni jambo la kibinafsi kati ya mimi na Mungu, na Mungu anafuatilia. Unajua, ninapoyasema maneno haya yananichoma. Nikikutazama wewe, hata kama umekaa unanisikiliza, wakati mwingine ujumbe huu hautakupa kulala usingizi. Ukifikiria nadhiri ambazo umeziweka, marafiki ambao umewaahidi, ukadhani unawaahidi tu ni marafiki, ahadi ambazo umeahidi ndani ya nyumba ya Mungu, kwenye kazi yake, maneno ambayo umeyasema Mungu akayafuatilia kama alivyofuatilia maneno ya Yakobo, alivyofuatilia maneno ya Yefta, na hapa tunaangalia alivyofuatilia maneno ya Hana. Tunadhani Mungu amebadilika. Ndio sababu Yesu wakati anafundisha aliwaambia epuka kuapa. Alijua madhara ya kuapa. Kisoma Mathayo 5 ule mstari wa 33 mpaka 37, amewazuia wanafunzi wake acheni kuapa, maana alijua madhara ya watu kuapa. Oh. Hebu inamisha kichwa chako. Sikia mpaka moyo unaniuma sababu ya nadhiri zangu, sababu ya nadhiri zako ambazo umeapa mbele za Mungu. Umemuona Mungu kama mtoto tu wa kumtania. Sema, Mungu nisamehe. Najuta. Nimeahidi mbele zako, nimeapa viapo vingi. Nina nadhiri tele tele na nyingine nimezisahau. Naomba unisamehe. Naomba uifute hii dhambi, maana kweli nilitazamia kuziona baraka zako, lakini nimekwama kwa sababu uliponifuatilia katika nadhiri nilizoziweka mbele zako, uliniona nimekuwa mpuuzi, uliniona nimekuwa mpumbavu. Siku wa leo naomba rehema. Naomba uniachilie juu ya upumbavu wangu huu. Nakiri nimekosa. Nianze tu angalau upya Mungu. Niwe makini na maneno ya kinywa changu ninayoyakiri mbele zako. Unifundishe namna ya kukiri katika jina lako Yesu. Bwana Yesu, kama ambavyo umesema na moyo wangu, naamini umesema na ndugu yangu huyu aliyenisikiliza. Basi naomba maneno haya yawe hai ndani yake kama yalivyokuwa hai ndani ya mtumishi wako Yakobo, ndani ya mtumishi wako Yefta, ndani ya mtumishi wako Hana na watumishi wengine waliotutangulia. Akiishi kuyatenda maneno haya yampelekee kuwa rafiki ya moyo wako na umbarikie kweli kweli, katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi Mungu wangu akubariki. Nipigie simu hata kesho kama unataka ufafanuzi zaidi juu ya nadhiri. Mungu akubariki sana. Amen.
EAGT